Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sherehe na shamra shamra kwa familia za mabinti 21 walioachiliwa huru kutoka katika mikono ya Boko Haram. Mashambulio makali katika mji wa Mosul katika jaribio la kuwakabili wapiganaji wa Islamic State. Vilevile tutatazama umuhimu wa viazi vitamu katika kuleta virutubisho mwilini. Katika habari za michezo usiku huu, leo ndio leo. Mahasimu wa miaka na mikaka hapa England kukutana katika mchezo mkali wa ligi kuu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, ilikuwa ni mtiririko wa hisia za kila namna wakati sala maalum zilipofanyika katika kituo cha afya cha idara za serikali DSS mjini Abuja, wakati wasichana 21 wa Chibok walioachiliwa huru walipoweza tena kukutana na wazazi na familia pamoja na marafiki. Msemaji wa rais wa Nigeria ameelezea juhudi bado zinaendelea kuhakikisha wasichana wengine 83 wataachiliwa huru. Wasichana hao walikuwa wametekwa nyara na Boko Haram wakiwa katika mabweni katika shule. Walikuwa wameshikiliwa kwa zaidi ya miaka miwili wasichana hao. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Furaha na hali ya kutoamini yote haya baada ya miaka miwili na nusu sasa hatimaye ni watu huru. Hawakuweza kuzizuia hisia zao, mabinti wakikutana tena na wazazi wao na kukumbatiana. Ilikuwa ni wakati wa sherehe, lakini kutathmini pia yaliyotokea.
Praise the Lord. Muna cike da farin ciki.
Sikudhani siku hii itafika, alisema msichana huyu aliyeachiliwa huru. Vitisho walivyoshuhudia havikuwa mbali akilini mwao.
Ni ban tsammani cewa zan gan mutum haka.
Sikudhani nitaweza kuwaona tena. Kulikuwa na siku bomu liliangushwa kwa ndege karibu na mahali nilipokuwa. Ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tulinusurika. Kwa siku 30 tulikosa chakula, lakini tuko hapa sasa.
Jirgi ya jefa bom kusa da ni haka.
Ulimwambia nini binti yako kwanza?
Da muka hadu na ce kina nan da rai?
Nilimwambia, kweli wewe uko hai?
Ta ce ina nan.
Akanijibu, ndio niko hai.
Sai kuka, kuka ɗin kuma na farin ciki ne.
Sote tukaangua kilio.
Alikueleza nini kuhusu wakati alipokuwa mateka?
To lokacin da suna can suna tunani ana faɗa musu iyayenku basa nan, mun riga mun kashe su, sai kuka wai suke ta yi.
Walielezwa kwamba wazazi wao hawako tena hai, wameshauawa. Walichofanya ni kulia, hawakufikiria watakutana nasi tena.
Lakini wasichana hawa ni huru kusherehekea. Waliota juu ya siku hii kwa muda mrefu na sasa imetimia. Alex Mureithi, BBC.
Unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya wasichana 21 walioachiliwa huru kutoka kundi la Boko Haram. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mawaziri wa mambo ya nje wa Muungano wa Ulaya EU wanafanya mazungumzo yenye lengo la kufikia hatua ya pamoja kuhusu mashambulizi ya anga yanayofanywa na Urusi nchini Syria na pia misaada iweze kuingia katika eneo lililozingirwa la Aleppo. Mwakilishi wa EU wa mambo ya nje Federica Mogherini amesema anatarajia mazungumzo hayo hayalengi hatua za kijeshi bali kuongeza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya serikali ya Syria na Rais Assad. Zaidi ya watu 50 wameuawa katika mapigano makali katika mji wa Malakal nchini Sudan Kusini. Vikosi vya waasi watiifu kwa aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo Riek Machar wamefanya mashambulio katika mji huo siku ya Ijumaa. Maelfu ya raia wameuawa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita kutokana na mapigano kati ya vikosi vya Rais Salva Kiir na vya Bwana Riek Machar. Shirika la utangazaji la Ethiopia Fana limesema watu wasiopungua 1,000 wamekamatwa mjini Addis Ababa kwa tuhuma za kuchochea fujo. Meya wa mji wa Sebeta ulipotokea ukamataji huo amesema wote waliokamatwa sio watu wa eneo hilo. Amesema wametokea katika maeneo mengine ya jimbo la Oromia ambalo limeathiriwa na maandamano dhidi ya serikali kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja.
Naam, ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye leo siku imefika. Imefanyika mashambulio makubwa katika mji wa Mosul ambao ni ngome pekee iliyobaki ya kundi linalojiita Islamic State. Maelfu ya wapiganaji wanashiriki, wanajeshi wa Iraq, vikosi vya Wakurdi na wanamgambo wa Kishia. Islamic State waliteka mji wa Mosul miaka miwili iliyopita. Vikosi vinavyounga mkono serikali vinafanya mashambulizi kutoka kituo cha anga huko Yara, huku vikosi vya Wakurdi vikitokea Khazir, eneo la mashariki na kuelekea Mosul. Waziri wa ulinzi wa Marekani Ash Carter ameliita hili ni shambulio kuwa na nia wakati wa maamuzi katika harakati za kushinda kundi la Islamic State. Lakini hatua hii itachukua wiki kadhaa na kutakuwa na janga kubwa tu la kibinadamu. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Vifaru vya Wakurdi vikisonga mbele kwa vishindo, angalia vumbi hilo. Kabla jua halijachomoza, kundi linalojiita Islamic State lilianza kushambuliwa kwa mizinga na makombora.
Leo tutapigana mpaka tufe.
ان شاء الله المعنويات قلت لك جيدة والحمد لله.
Tuko imara kabisa, Mungu akipenda, tutawashinda Daesh na maadui wa Iraq.
نحقق على اعداء العراق.
Wale wanaoshindana na Iraq wajilaumu wenyewe.
Haya yalifuatiwa na mashambulizi ya anga jeshi la ushirika dhidi ya washukiwa wa kujitolea mhanga. Jenerali mmoja wa Kikurdi ametuambia kwamba ikiwa atauawa hapa, basi atakuwa mtu mwenye furaha. Anasema kwa sababu amefanya kitu kwa ajili ya watu wake. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Waziri Mkuu wa Iraq Haider El Abadi amesema saa ya ushindi imefika. Lakini taarifa kutoka Mosul zinasema kundi la IS liko tayari na linasubiri vyema, wakiwa na mahandaki na njia za chini kwa chini, watu wao wa kutolea mhanga, pengine na hata silaha za kemikali. Kuwaondoa watu hawa wenye msimamo mkali katika mji wa pili mkubwa wa Iraq itachukua miezi na pia gharama kubwa. Umoja wa Mataifa unahofia kwamba harakati hii ya kijeshi inaweza kusababisha mmiminiko wa watu wanaofikia milioni 1 na matokeo yake ni janga kubwa la kibinadamu kwa kipindi cha miaka kadhaa. Waziri Mkuu wa Iraq amesema ni jeshi tu na polisi ndio watakaoingia Mosul. Hili ni eneo muhimu katika mji huo ambako Wasuni wengi wanahofia kwamba vitengo vya kijeshi wa Washia wanashiriki katika shambulizi hili kuu. Suluma Kasim, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wasichana wanafunzi 21 wa Chibok nchini Nigeria ambao walitekwa nyara na kundi la Boko Haram wameungana na familia zao. Msemaji wa serikali ameeleza juhudi bado zinaendelea kuhakikisha wasichana wengine 83 waachiliwe huru. Vikosi vya serikali vya Iraq na washirika wake wanaendelea na mashambulizi katika mji wa Mosul ambao ndio ngome kuu iliyobaki ya kundi la Islamic State. Na mataifa wanachama wa Umoja wa Afrika hivi karibuni umepitisha mkataba wa sheria za baharini kusaidia kukabiliana na uharamia na upungufu wa usalama baharini. Pembe ya Afrika na pwani ya Afrika Magharibi sasa ndio maeneo hatari zaidi. Moja kati ya mashambulio matano ya kiharamia yanatokea katika eneo hili. Uvuvi haramu na utekaji nyara pia ni changamoto kwa sababu ya sheria zinazosimamia masuala ya usalama baharini, lakini hilo sasa linaelekea kubadilika hivi karibuni. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Safari salama baharini. Meli kama hizi zinazosafiri katika ghuba ya Guinea zinaendesha maisha ya watu. Asilimia 90 ya biashara kati ya Afrika na mataifa mengine duniani zinafanywa kwa kutumia bahari. Lakini ukubwa wa eneo la maji haya pia unaongeza wigo wa wahalifu wanaootea kuwavamia kwenye vyombo hivi muhimu. Kwa hiyo nchi za Afrika zimerejea mkutano wa Lome. Ni changamoto kubwa barani kote kulinda na hata kutekeleza sheria zinazosimamia vyombo maeneo haya. Hii ina maana kuwa wafanya magendo wanaweza wakati mwingine kusafirisha watu, dawa na silaha bila kujificha, na wametengeneza vituo vikuu vya kufanyia hayo Afrika.
Sera yoyote, mkakati wowote unaokuja nao, kama hautalenga ushirikiano wa ndani na wa kikanda ndani ya sheria za utekelezaji wa wakala wanaosimamia matukio ya majini, itakuwa vigumu sana kwako kufanikiwa chochote, kwa sababu mkakati peke yake hautakupatia matokeo yoyote.
Na wakati sauti kubwa zaidi zinapazwa kuhusu kukosekana kwa usalama baharini kutoka kwenye biashara kubwa, jamii wenyeji pia zinaathirika. Afrika inapoteza dola bilioni 1.3 kila mwaka kwa uvuvi haramu, na hizi zina athari kwa wavuvi wadogo wadogo pia. Wanahisi matatizo yao hayana budi kuingizwa kwenye utungaji wa sera.
Here waters we no get problem, but if you dey Cotonou side,
Katika maji haya hatuna matatizo, lakini tukielekea Cotonou, Jamhuri ya Benin, wezi wenye silaha wanatugasi. Kwa hiyo hatuendi huko na hatuwezi hata kuelekea Nigeria.
Nigeria side,
Tunaogopa upande huo.
Serikali za Afrika pia zinaonyesha matumaini kuwa kuwepo kwa bahari salama kunaweza kusaidia kile kinachoitwa uchumi wa bluu, kutumia barabara fursa za kiuchumi zinazotokana na vyombo vya majini. Wanatumai kuwa sera zilizotengenezwa katika mkutano wa AU zitakuwa na uzito wa kutosha hatimaye. Zawadi Machibya, BBC.
Na mfalme wa mwisho wa Rwanda Kigeli wa tano amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 nchini Marekani. Alikuwa mfalme kutoka mwaka 1959 hadi mwaka 61 wakati ufalme ulipofutiliwa mbali na yeye kukimbilia nje ya nchi. Muda wote akiwa Marekani aliendelea kuheshimika kama mfalme ingawa hakuwa na nchi yoyote anayoiongoza. Na sasa tunaungana na mhariri wa Maziwa Makuu wa BBC Ali Yusuf Migenzi. Ali, karibu sana, tumzungumzie mfalme huyu. Wanyarwanda watamkumbuka vipi?
Kama ulivyosema ni mfalme ambaye alitawala muda mfupi sana baada ya kakake kufariki kwa ghafla nchini Burundi. Yeye ndiye alitawazwa kuwa mfalme wa Rwanda, lakini wakati huo ndio kwanza misukosuko ya kisiasa wakati wanapigania uhuru, na ikatokea kwamba mwaka 59 ndio alipotokea zile ghasia za kisiasa na Watusi wengi, baadhi ya Watusi wakauawa, wengine wakakimbia, na ikatokea kura ya maoni ambayo ilimwondoa madarakani. Wananchi walikubali kwamba watafuata sasa hivi jamhuri badala ya kufuata ufalme. Wakati huo ikawa wameachana sasa na ukoloni na ufalme vile vile ukaondolewa. Kwa hiyo
Akiwa bado uhamishano Marekani alikuwa bado anaheshimika, sio? Alikuwa bado ana umaarufu.
Alikuwa bado maarufu kama mwenyewe anavyosema, lakini nchini Rwanda hakutambulika. Na yeye mwenyewe anasema kwamba ameendelea kudai kwamba ni mfalme mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu anasema ili kura ya maoni ambayo ilifanyika mwaka 61 mwezi Septemba haitambui, kwa sababu anasema ilikuwa ni kinyume cha sheria, ilikuwa ni mbinu za Wabelgiji ambao walikuwa wanatawala nchi hiyo, walikuwa na mbinu tu ya kuondoa utawala wa kifalme na kuwaweka Wahutu kufanya nchi wa jamhuri. Kwa hiyo anasema kwamba haitambui, na hata kura yenyewe wanasema kwamba jinsi ilivyofanyika, baadhi ya Watusi walikuwa wamekimbia wako nje ya nchi, waliokuwa nchini ni wachache. Kwa hiyo haikuwa hata halali kwa jinsi ilivyoendeshwa. Kwa hiyo hakutambua ile kura maoni.
Na uhusiano wake ulikuwa vipi na unajua serikali ya sasa, na pengine alikuwa na mpango wowote wa kutaka kurudi?
Sidhani, kwa sababu Watusi wengi walirudi baada ya kutoka uhamishoni, wengi wamerudi na Rais Kagame amerudi na yeye hakurudi. Serikali imekuwa ikimtaka arudi, lakini arudi sio mfalme, arudi tu apewe heshima kama alikuwa mfalme, lakini sio mfalme. Yeye anasema hapana, mimi ifanyike kura ya maoni, wananchi wakuamua kwamba mimi si mfalme, basi nitarudi kama si mfalme, lakini kurudi hivi hivi tu alikana, alikataa.
Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kwamba zama ya ufalme ndio imekwisha kabisa, au alikuwa na watoto ambao pengine na wao wanadai?
Mpaka sasa haijulikani. Mpaka leo kwenye langu amejaribu kumuuliza yule ambaye ni wa karibu yake, mfuasi wake, amesema je, nani atachukua? Anasema hiyo tutakaa tutatangaza baadaye, haijulikani kwa sababu hakuoa rasmi. Kwa hiyo hajulikani kama ana mtoto, na ndugu yake ambaye anamfuata alifariki Rwanda mwishoni mwa miaka ya 80. Hasa nani atachukua ufalme ambao ufalme wenyewe utakuwa ni wa hewani tu, haijajulikani mpaka sasa.
Asante sana Ali Yusuf Mgenzi kwa hayo mawili matatu, nashukuru sana.
Nashukuru.
Penda shati lako pia.
Asante.
Katika michezo usiku huu, mbali na moto kuwaka Anfield, Didier Drogba, unakumbuka mashine hiyo, agoma kukaa benchi na kuamua kutokomea kusikojulikana katika mechi ambayo ilimalizika kwa sare. Tutakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo, na Liverpool wanakutana na Manchester United muda mfupi tu ujao, na hata kabla ya kipenga cha kwanza hakijapulizwa kuna utata tayari kuhusu chama cha soka. Chama cha soka kinaangalia utata ambapo kinatazama matamshi yaliyotolewa na Jose Mourinho kuhusu mwamuzi wa hii leo. Jose Mourinho amesema itakuwa vigumu kwa mwamuzi huyu Anthony Taylor kutekeleza wajibu wake vyema katika mchezo wa leo kwa sababu ameshutumiwa na mashabiki wa Liverpool ambao hawajafurahishwa kwa kuwa Taylor anaishi Manchester. Mameneja hawatakiwi kuzungumzia kuhusu uamuzi kabla ya mchezo wowote, ndio maana FA imesema inatazama matamshi hayo. Hii ni mara ya kwanza kabisa, utakumbuka, Jose Mourinho anaipeleka Man United Anfield, na hii pia ni mara ya kwanza Mourinho anakutana na Klopp katika ligi kuu ya England. Bado takriban nusu saa tu game hiyo ianze. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Chelsea Didier Drogba anaichezea Montreal Impact amekataa kucheza baada ya kuambiwa kuwa hatoanza mechi dhidi ya Toronto. Drogba unayemwona hapo wakati akiwasili Montreal mwaka jana hakuwepo kabisa uwanjani. Klabu hiyo mapema ilisema kuwa alikuwa ana jeraha la mgongo. Hata hivyo, meneja wake Mauro Biello amesema Drogba hakutaka kuanzia bench. Katika mechi 4 zilizopita ameingia mara 2 kama mchezaji wa akiba. Katika mechi hiyo ambayo Drogba alisusia timu yake ilitoka sare ya mabao 2-2 kwenye dimba la Saputo. Drogba amepachika mabao 10 katika mechi 21 ambazo amecheza msimu huu. Katika tenis, na chama cha tenis cha Australia kimemtaka Nick Kyrgios kupata ushauri wa kisaikolojia ili kuwa na matumaini ya kupunguziwa adhabu ya kufungiwa kucheza. Mchezaji huyu kutoka Australia amepigwa na adhabu ya wiki 8 kufuatia vituko alivyofanya kwenye michuano ya Shanghai Masters. Alionekana kutocheza kwa kujituma na hata kubishana na mwamuzi na vilevile kuzozana na shabiki mmoja. Kyrgios tayari alikuwa amelimwa faini ya dola 16,000 kwa kukiuka kanuni za chama cha mchezo huo ATP, na adhabu hii pia imekuja na faini nyingine ya dola 25,000. ATP imesema adhabu yake ya wiki 8 inaweza kupunguzwa hadi wiki 3 iwapo atapata ushauri wa kisaikolojia. Wakati huo huo, Serena Williams amejitoa katika fainali za kumaliza msimu wa ATP nchini Singapore kutokana na jeraha la bega. Mshindi huyu mara 22 wa mataji makubwa duniani amecheza michuano 8 tu mwaka huu na hata kupoteza nafasi yake ya kwanza katika msimamo wa wacheza tenis wa kike ambayo sasa inashikiliwa na Angelique Kerber wa Ujerumani. Naam, ukosefu wa vitamin A unaathiri takriban watoto milioni 78 kusini mwa jangwa la Sahara. Ingawa tatizo hili halijatangazwa kama ilivyotangazwa janga la Ebola au Zika, ukosefu wa vitamini hii ni chanzo kikubwa cha upofu kwa watoto ambao unaweza kuepukika barani Afrika. Hata hivyo, suluhu nyepesi ya kukabiliana na hilo imegunduliwa na ni viazi vitamu vya rangi ya chungwa. Mwandishi wetu Nancy Kacungira anaarifu zaidi kutoka Uganda.
Kutoka udongo mwekundu wa Uganda, wakulima hawa wanajaribu kuibuka na suluhu isiyo kawaida kwa muuaji wa kimya kimya. Agnes amelima viazi vitamu hapa kwa miaka mingi, zao linaloliwa na wengi. Hivi karibuni alianza kuzalisha uzao maalum, viazi vitamu vya rangi ya machungwa. Kwake binafsi faida ni nyingi.
Kye twenyumiriza ennyo mu lumonde ono.
Tunachopenda kuhusu kiazi hichi cha rangi ya chungwa ni kuwa tunapokila hatui wagonjwa haraka. Tunakuwa na afya na hata ngozi yetu inanawiri kwa vijana na wazee. Kina mazao mengi, kwa hivyo hupata chakula kingi na hatukai na njaa. Tunapata fedha kwa kuviuza pia.
Tubufunamu ne ssente.
Viazi vitamu vya rangi ya machungwa vina wingi wa pigmenti ya beta-karotini inayotumika kuzuia upungufu wa vitamin A, maumivu yanayosababisha takriban vifo vya zaidi ya watu 600,000 duniani kila mwaka. Nchini Uganda, asilimia 32 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakadiriwa kuwa na upungufu wa vitamin A. Jamii ya Agnes sasa inakula viazi hivyo mara kwa mara, lakini bado havijasambaa maeneo mengine ya Uganda, hasa maeneo ya mijini. Hivi ni viazi vitamu vyenye rangi nyeupe ambazo watu hapa wamezoea kununua na kupika, lakini havina virutubisho vingi kama vile viazi vyenye rangi ya machungwa. Wanasayansi wana matumaini ya kubadilisha hayo.
Kupitia mbinu iitwayo biofortification, wanazalisha kwa kuchanganya viazi vitamu tofauti kote duniani ili kupata aina yenye virutubishi bora zaidi. Ili kuendana na mazingira na ladha ya eneo hilo, viazi hivyo vinasaidia kupambana na ukosefu wa vitamin A kwa kiwango kikubwa.
There are campaigns, for example, sometimes to supply vitamin A tablets to communities, but it's not sustainable.
Kunakuwa na kampeni kwa mfano za kutoa tembe za vitamini A kwa jamii mbalimbali, lakini haidumu.
You can imagine traversing the whole country trying to distribute this vitamin A capsules is a challenge.
Fikiria nchi kama DRC ni kubwa, na kusafiri nchi nzima kusambaza dawa za vitamini A ni changamoto.
Dr. Mwanga amesema kuna tatizo kubwa la kutangaza bidhaa za kilimo zenye ubora. Hata hivyo, ameendelea kuwa thabiti na hivi karibuni ameshinda tuzo muhimu ya chakula duniani na kupata ufadhili kwa kazi yake ya biofortification. Ana matumaini kuwa hii itasaidia kusambaza viazi vitamu vya rangi ya machungwa barani kote na kuibua wakulima kama Agnes wanaojitahidi kutokomeza kabisa tatizo la ukosefu wa vitamin A. Nancy Kacungira, BBC, Uganda.
Amepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hiyo ya viazi vitamu. Halid Saidi Kachuru pia umeniandikia kuhusiana na hilo. Wewe unasema kwamba binafsi huwa unatumia kama kitafunio cha chai au uji, lakini sasa kuanzia sasa inabidi uongeze ulaji ili uzidi kupata vitamin. Bernard Beshte Kirui wa Nakuru, Kenya, asante sana. Anasema mimi nakula mara moja moja tu, sivipendi sana viazi vitamu. Isaya Sambo anasema huwa nachoma viazi vitamu kwenye jiko la mkaa na kushushia na maziwa mtindi yenye chachu kwa mbali na kuipatia burudani nilizoea nikiwa kule kijijini kwetu. Sasa nifanye nisikie njaa na mimi nakumbuka viazi vitamu. Kumbuka habari zaidi unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Vile vile matangazo yetu ya radio unayapata katika tovuti hiyo, na upande wa kulia chini hapo matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV utayapata baada ya muda si mrefu kutoka sasa. Naam, na hatimaye Japan wanapenda sana paka na wamefanya tamasha la kuwaenzi paka jana mjini Tokyo. Katika hadithi nyingi nchini humo, paka mzuka ambao hujulikana kama Bakeneko hutajwa sana, na hapa walikuwa wakijaribu kulionyesha hilo. Paka wa mitaani mjini Tokyo ni jambo la kawaida na wenyeji hupenda sana kuwatizama na hata kuwapa chakula paka hao wa mitaani. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.